My sister, no poor, no man poor in bed. Usifikiria kuna mwanaume anakuanga poor in bed. Hapana, ni wewe umetumika sana. Ukiona umefika mahali mpaka umeanza kuseparate sasa, umeanza kujua kuna mrija kubwa, kuna kamrija kadogo, kuna mwanaume anaenda 30 minutes, kuna mwanaume anaenda 2 minutes. Jua my sister, uko na experience na ushaoza, ushaharibika wewe. Kitu kingine, gari ikianza kuharibika, mwenyewe tu ndiye anajuanga penye kifunguo inashikianga ni gurume. Ushaisikia mwenye gari akikwambia akuwa na gari mzee ati shikilia hapo inangambanga choo. Hiyo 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 hiyo. Ukisikia sasa umeanza kujua sasa penye ati unataimianga ndio mwili yako ipate heat, ama umefika mahali mpaka unasikia usatisfy hivi. Hey, jua my sister, sasa wewe you are welcome to a borehole community. Wewe sasa uko kwa nini community ya borehole, wewe umeisha. Sababu gani? Msichana amejitunza vizuri ama msichana virgin, ndio maana naambianga wanaume waoe virgins ama waoe wasichana wajatumika sana. Msichana asikuwa amepita body count mbili ukimuoa. Sababu gani? Once ukiona mwanamke ameanza kukwambia humsatisfy, ukianza kusikia mwanamke ameanza kujua uko na kakitu kadogo ama uko na kakitu au siku hizi ukisikia mwanamke kwanza akikuuliza ati kitu yako inatoshana aje ama kitu yako unaendanga dakika ngapi, jua sasa huyo ashaharibika, ashaenda to an extra mile. Sasa huyo haezi recover. Sasa wewe hata ukiweza pelekwa rehab huwezi rudi. Sababu gani? Ukiona kuwa mwanamke umeanza kujua mwanaume ako na kitu ndogo na kitu kubwa, sasa wewe jua story ya watu wanaenda ku make love, wewe umake love tena, wewe ni sex unaenda kufanya. Sababu ku make love ni hiyo hiyo kukaribiana, yani kukua pamoja. Lakini ukiona umeanza kusikia utoshelezwi, unasikia kuna mwanaume ako na kadogo na mwingine ako na kubwa, sasa wewe welcome to the borehole community. Sasa wewe umeisha. Kitu ingine, ukiwa ione imeanza kuingia bila kushikiliwa na mkono, kwisha wewe, kwisha bei, votelea vote.